Waandishi wa habari watatu wameuawa baada ya jeshi la Israel kulipua hoteli katika mji wa Hasbaya kusini mwa Lebanon, kulingana na ripoti ya ulinzi wa raia wa Lebanon iliyoripotiwa na Al Jazeera Arabic. Hoteli hiyo ilikuwa inahifadhi waandishi na mafundi waliokuwa wakiripoti mzozo kati ya Israel na Hezbollah. Shambulio hilo pia liliwajeruhi watu kadhaa. Picha zilizotolewa na Al Jadid News zinaonyesha uharibifu mkubwa ambapo paa la jengo hilo limesambaratika na sakafu imejaa vifusi. Televisheni ya Al Mayadeen imethibitisha kuwa wafanyakazi wake wawili ni miongoni mwa waliouawa kwenye shambulio hilo. Kituo hicho kimewatambua kuwa ni cameraman Hassan Najjar na mhandisi wa matangazo Mohamed Rida. Televisheni ya Al Manar inayohusishwa na Hezbollah pia imeripoti kuwa kameraman wake Wissam Kasim aliuawa katika shambulio hilo. Ripoti zinasema kuwa jeshi la Israel halikutoa onyo kabla ya shambulio hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, amelilaani shambulio hilo na kulielezea kama kosa jingine la kivita la Israel kwa kuwalenga waandishi wa habari. Ameeleza kuwa mauaji hayo ni uhalifu wa kutisha na akasisitiza kuwa sheria za kimataifa za kibinadamu zinawapa waandishi wa habari na vifaa vyao ulinzi wa kisheria. Waziri wa habari wa Lebanon, Ziad Makari, alikubaliana na kauli hiyo akidai kuwa jeshi la Israel lililenga waandishi hao kwa makusudi. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii wa X, Makari alisema kuwa shambulio hilo lilifanyika baada ya waandishi hao kwenda kulala. Aliliita tukio hilo mauaji kukusudia baada ya kufuatilia na kubainisha kuwa waandishi 18 kutoka taasisi 7 za habari walikuwepo kwenye hoteli hiyo wakati wa shambulio hilo. Makari alitaja tukio hilo kama kosa la kivita. Naye waziri mkuu wa mpito wa Lebanon, Najib Mikati, amesisitiza kuwa kipaumbele cha serikali yake ni kufanikisha usitishaji wa mapigano na kusitisha mashambulizi ya Israel. Wakati wa mkutano wake na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, Mikati alisema kuwa zaidi ya watu milioni 1.4 wamekimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya Israel. Mikati pia aliituhumu Israel kwa kuvunja sheria za kimataifa kwa kuwashambulia raia, waandishi wa habari na wafanyakazi wa matibabu. Alisisitiza kuwa Israel inapaswa kuonyesha dhamira ya kweli ya kusitisha mapigano, akilalamikia hatua ya Israel kukataa pendekezo la awali la usitishaji wa siku 21 lililoungwa mkono na nchi za Kiarabu na jumuiya ya kimataifa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.